He, ngoja leo jamaa, weza amini wameniamsha asubuhi kazini, maana jana tuliacha vitu. So I'm going to work, naendesha. Jamani, dunia imeisha. Yaani unalala masaa 2 tu unaamka, oh, mara Trump ame keep what? Keep nap. Hey! Rais wa nani Zurere. Haki ya Mungu, hii dunia inaenda, hii dunia inaenda kwa kasi ya ajabu. Hii dunia inaisha kwa kasi ya ajabu. Imagine presida wako amekidnapiwa na presida mwingine, yaani mtu ambaye ulimchagua. Hey, yaani ndio maana wanasema dunia inazunguka. Leo sehemu ambapo upo leo sio ambao utakuwa kesho. Yaani dunia inazunguka hivi, anything can happen. Ni kumwomba Mungu. Yaani leo ukiamka uko mzima, una magonjwa, una nini, omba Mungu, sema kwa siku ya leo unilinde, kwa sababu kesho hujui nini kinatokea. Uweze amini, labda huo president wa huko sijui Zola na sijui nani alikuwa hajui kinachoendelea, alikuwa hajui kwamba leo ataamkia kwenye mikono ya Trump, alikuwa hajui kwamba ataamkia kwenye mikono ya Trump. Anything can happen. Yaani ndio maana Biblia inatuambia tuombe tuombee ya leo kwa sababu hatujui ya kesho. He, ndo haya kama haya, ndo kama haya. We, hatari hii dunia. Dunia ni mzunguko. Tujifunze kutenda mema, tujifunze kupendana. He, ndo kama hivyo, maana huwezi jua kesho utaamkia wapi, kwenye situation gani, kwenye sehemu gani, hmm? Utaamkia sehemu gani, mwili wako utakuwa kwenye hali gani? Ndo maisha tunayoishi, ndo maisha tunayoishi sisi binadamu. So mambo ya kuchekana, ya kuvunjiana heshima, ya matusi, jamani, tupunguze, tumuombe Mungu. Sema Mungu, sema Mungu, leo nalala, unibariki, nipe riziki ya leo. Maana huwezi jua riziki ya kesho ipo au haipo, utakuwa kwenye hali gani? Sema nipe riziki ya leo, basi inatosha. Na mwisho mwema inatosha. Maana we na huyu Trump jamani, ni hatari, ni balaa. Ndio maana Gaza imeshuka. No, Gaza imeshuka huku tulikuwa kwenye almost dola 4, dola 4 one gallon, lakini sasa hivi dola 1. Yaani tumerudi kwenye kipindi cha nani, cha kipindi cha Obama. Obama eh. Kipindi cha Obama ndio tulikuwa one gallon $1. Sasa lakini gazi ilipanda ikapanda mpaka unaona gazi unasema Mungu wangu, na huu uchumi. Nikaona gazi inashuka pro, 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 pro. $1. Nikasema mbona hii gazi inashuka hivi haraka haraka hivi kwa kasi ya ajabu, kuna nini kinaenda? Kumbe Trump amefanya mambo yake. Haina haja ya yaani, sio ya kucheka, sio ya kufurahia. Kuna watu wanakufa, innocent people are dying, they don't know what's going on.
Hicho mimi ndo kinaniuma, hicho ndo mimi kinaniuma. People are dying, innocent people. They don't know when, poor people, they don't know what's going on. They're not even the politician. Wanakufa. Ah, jamani, wengine wanaenda kuwa vilema kwa sababu ya nini jamani? Ah, yani kama una roho utu na utu, una roho ya utu, you feel so sad kwa hizi familia ambazo zinateseka, kwa hizi familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. It's very sad, lakini ndo dunia tunayoishi na imeshatokea. Tutasaidia nini? Tutafanya nini? Ni kuwaombea tu Mungu awalinde walio hai, walio wanaopitia matatizo, wanaopitia mateso, Mungu awalinde. Lakini ndio hivyo. So yani kuna kitu nilikuwa nafikiria kufanya na moyo wangu kaniambia, mpigie huyu mtu, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, badilisha ile tabia. Nilikuwa na ratiba ya kitu fulani, nikaona mambo hayaendi vizuri, nikasema Mungu wangu unafanyaje? Nikafikiria huyu mtu nimpigie simu nimwambie abadilisha hiki kitu, tufanye siku nyingine. Huwezi amini, huwezi amini, nimeamka na message, yule mtu ananiambia, oh, ratiba imebadilika. Yani kuna sometimes vitu ambavyo unafikiria kuvifanya, kuwa na courage ya kuvifanya, yeah. Lakini kuna vingine usiwe na courage ya moyo ukikataa umekataa, lakini kama ni positive stuff za kufanya, kama moyo umekwambia kitu kifanye, maana ndio hapo sasa. Nikaogopa, nilikuwa naogopa sana kusema, ogopa sana, nikasema Mungu atachukuliaje? Nikamfikiria, kasema kama ana ratiba zake ameshapanga, lakini huwezi amini, ameniamsha yeye mwenyewe na kubadilisha ratiba pale pale vile vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Sasa ona, ningesema uoga sometimes ndio hivyo. Yeah, mi sitaki kuwaumiza watu, ndio hivyo najikuta ndio hivyo, lakini yote ni Mungu. Heri Mungu asifiwe, Mungu atukuzwe, Mungu ni mwema, Mungu anatulinda, Mungu anatuponya. Ni kuombea dunia nzima, maana dunia nzima inapitia kwenye shida sana. Nchi mbalimbali zinapitia vita. Tuwaombee Rwanda, Burundi, Kongo, Tanzania. Mungu atupe amani na utulivu na maendeleo. Ndio hicho, nawapenda. Make sure you subscribe, comment and share. I love you. Wabariki. 2026 ni mwaka wa mema, mwaka wa furaha, mwaka wa upendo. Mungu alisema tupendane, na huwezi kusema unampenda Mungu na umchukie ndugu yako. Huwezi kusema unampenda Mungu na umchukie ndugu yako. Yani, it is very hard kusema kwamba huna maadui, huna mtu ambaye unamchukia, maana binadamu tumeumbwa, yani, tumeumbwa tofauti, lakini tujaribu tusamehe, turelease watu ambao walitukosea na turelease watu ambao tumewakosea. Itatusaidia sana kuishi kwa peace,